Ndawi pita pembeni. Ndapita pembeni bwana. Pita pembeni.
Tunafika dasha alafu nimepata wazi, umesikia?
Eh.
Kwa mfano hivi tunatembea tukute mama mweupe kavaa kigauni kifupi, gari lake limemharibikia, ila sio kifupi sana, limemharibikia. Aseme pigie tupige mkono, njoo mnisaidie. Nikakuta tatizo ni dogo, niseme ngoja ngoja nimsaidie, kuku kuku kaka, nikaweza kutengeneza. Akaniambia naomba nipe company nisiondoke peke yangu, sisi tuna magari mawili, wewe ukaja ukakaa kwenye hili, mimi nikaa pale upande wake wa kushoto. Sasa nenda safari, nenda safari, lakini so hanitamani kimapenzi mwanzo kwanza, anakuwa ametulia. Kumbe sijui ana mali Dar es Salaam, umesikia? Ana duka Kariakoo na Ubungo kule. Kumbe hana msimamizi wa kusimamia zile mali, anataka mimi niwe meneja. Umeona? Umeona? Unasikia? Na angalia sasa, nikiwa nakupa story, angalia NDARO, umeona?
Eh.
Geuka sasa, rai story, si mtu uhadisiwe, unamwangalia. Umeona? Sasa kumbe hana meneja, akanichukua mimi nisimamia mali zake vizuri, simamia mali zake vizuri. Ikafikia muda nataka sasa kimahusiano, yaani nataka niwe mpenzi wake. Mimi naweka kauzibe, umeona? Naweka kauzibe na mkazia, kila kinitega wapi, kila kinitega wapi, dada, umeona? Akanipandishia mshahara. Wewe unakuja kunitembelea, kuna sina habari na wewe. Wewe ndio naweza ukazia.
Zima yote inachanganya mwana.
Eh?
Zima yote inachanganya.
Zina inakuchanganya. Sina kuhadisia sana, kuhadisia hata inakuchanganya. Angalia.
Yaani
Sasa utafika mjini huku atuongee chochote.
inachanganya utaonga zima serious.
Sasa ukakuta yule mwanamke kumbe na Nairobi nako ana mali. Ana mali. Nikaa kuchukua, naambia una rafiki yako ambaye naweza nikampa kazi hiyo nyingine akasimamia Nairobi. Wewe utachagua wapi? Dar au Nairobi?
Wacha ujinga, zima taa basi inachanganya mwana.
Eh?
Zima hiyo tena.
Nacho ujinga nakupa wewe, ma stori zako na msikilizaji. Unafikiri tutafikaje Dar sasa? Wewe mwenyewe uongei.
Wewe
Hapo wewe NDARO mimi sikuamini. Nakupigisha eh?
ndio redio.
Nakupigisha story sijui kasinzia mkajikuta uko mtaroni. Safari ina mengi NDARO. Umesikia?
Afuto ndo hadi unimulike au?
Utachagua wapi sasa? Sina kumulika Rastamani. Yo Rastamani.
Acha ujinga basi.
Unasikia? Utachagua ukafanye kazi wapi? Ulipo mshahara au utachagua mshahara ulipo shilingi ngapi? Umesikia? We mahokwa.
Shindwa. Shindwa. Nenda pita pembeni. Ndapita pembeni bwana. Pita pembeni sasa hivi tunafanyaje? Pita pembeni. Oh eh. Oh, NDARO mwanangu. Umesikia tu tunapanda ndege NDARO. Tukifika Manyoni tulale, mimi sitembei usiku tena. Tulale tutembee mchana.
Tunafika dasha alafu nimepata wazi, umesikia?
Eh.
Kwa mfano hivi tunatembea tukute mama mweupe kavaa kigauni kifupi, gari lake limemharibikia, ila sio kifupi sana, limemharibikia. Aseme pigie tupige mkono, njoo mnisaidie. Nikakuta tatizo ni dogo, niseme ngoja ngoja nimsaidie, kuku kuku kaka, nikaweza kutengeneza. Akaniambia naomba nipe company nisiondoke peke yangu, sisi tuna magari mawili, wewe ukaja ukakaa kwenye hili, mimi nikaa pale upande wake wa kushoto. Sasa nenda safari, nenda safari, lakini so hanitamani kimapenzi mwanzo kwanza, anakuwa ametulia. Kumbe sijui ana mali Dar es Salaam, umesikia? Ana duka Kariakoo na Ubungo kule. Kumbe hana msimamizi wa kusimamia zile mali, anataka mimi niwe meneja. Umeona? Umeona? Unasikia? Na angalia sasa, nikiwa nakupa story, angalia NDARO, umeona?
Eh.
Geuka sasa, rai story, si mtu uhadisiwe, unamwangalia. Umeona? Sasa kumbe hana meneja, akanichukua mimi Nisimamia mali zake vizuri, simamia mali zake vizuri. Ikafikia muda nataka sasa kimahusiano, yaani nataka niwe mpenzi wake. Mimi naweka kauzibe, umeona, naweka kauzibe namkazia, kila kinitega wapi, kila kinitega wapi, dada, umeona, akanipandishia mshahara. Wewe unakuja kunitembelea kuna sina habari na wewe. Wewe ndio naweza kaukazia.
Zima yote inachanganya mwana.
Eh?
Zima yote inachanganya.
Zina inakuchanganya. Sina kuhadisia sana, kuhadisia inakuchanganya. Angalia. Sasa utafika mjini huku atuongee chochote.
Inachanganya utaonga hizi zile.
Sasa ukakuta yule mwanamke kumbe na Nairobi nako ana mali. Ana mali. Nikaa kuchukua naambia una rafiki yako ambaye naweza nikampa kazi hiyo nyingine akasimamia Nairobi. Wewe utachagua wapi? Dar au Nairobi?
Wacha ujinga, zima taa basi inachanganya mwana.
Eh?
Zima hiyo tena.
Nacho ujinga nakupa wewe, mbona stori zako na msikilizaji? Eh?
Konso, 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 tokea basi, tokea.
Nani we atokee wapi? We Konso, hebu rudi ndani, rudi ndani. We ni yupi? Nani wewe?
Mimi nimekuja kwa Konso,
Yaani umekuja kwa Konso kama nani sasa?
nimekuja kujisomea mimi mwanafunzi mwenzie.
Mwanafunzi una miraba hivi minne hii misuri. Unatingisha maziwa. Tingisha tu maziwa. Mwanafunzi gani wewe?
Sikiliza, sikiliza, mimi mwanafunzi mwenzie nimemletea mitihani.
Hebu lete nione, nipe mimi.
Sasa nimetoka
Maana mimi ni mjomba wake sasa, nionyeshe mimi.
kuja kwa kama mama yake, si ndio?
Ah.
Namkabidhi na kuonyesha mitihani bi mkubwa ipo humu.
Au sio? Ni hiyo misuli ndio inafanya ukose adabu kabisa. Kuna yani tangu lini gazeti likatoa mitihani wewe mtoto? Unafikiri sijasoma sisi?
Soma boy, vipi? Mbona kama hivyo bi mkubwa?
Ah, sawa, niite bi mkubwa.
Mimi si mjomba wake nakuita bi mkubwa.
Utatamka tu. Ah, say. Hey, hii. Ah, ni biology state Archimedes principle.
Hiyo physics hiyo.
Ni physics. Ah, tangu lini imeanza kuleta nani kuweka utaratibu?
Konso
St. Joseph. Achana na kwanza St. Joseph. Ha, wametoa mitihani. Majibu yake.
ndo yapo humo.
Usione majibu mimi.
Lete hapa mimi kajisomea.
Ah, we ujisomee na Konso na limefika baba, we nenda tu. Nanitingishia maziwa. We nimwepushe mwanangu. Hata kama elimu ni ya vita ndio misuli hiyo uje usome na mtoto.
Unasema?
We nani? Hebu nani we so, nani we Konso? Eti mama, tangu lini nyie mitihani imeanza kutoka kwenye magazeti?
Ha? Anko ndo nashangaa. Tangu tarehe 22 form 6 wote tunafanya mitihani kwenye magazeti ya Mwananchi.
Ah, alafu majibu nayakuta wapi?
Eh, kwenye website zao unaenda unayapata.
Na naona maswali.
Eh,
Sasa ina maana Mungu akusaidia kwangu ukifaulu takusomesha hiki hiki chuo St. Joseph, utaenda huko sawa mama?
sawa, nitashukuru sana.
Ila huyu wa misuli, wewe wa misuli, yule wa misuli nisimuone tena, usizoeane naye, anaonekana na roho mbaya.
Jitahidi. Anko yule ni mwanafunzi tu.
Ah, sawa. Jamani, sasa hivi kupitia gazeti la Mwananchi, mzazi unaweza ukarudi nalo nyumbani, sio kama gazeti tu, bali kama shule kwa ajili ya kijana wako ambaye yuko form 6. Tayari kuna maswali ambayo yanatoka kwenye kila gazeti la Mwananchi ambayo yamewekwa, yameandaliwa vizuri kwa ajili ya kumwandaa mtoto kwa ajili ya mitihani kutoka chuo cha St. Joseph University. Wanakuwekea humu maswali, mtoto wako akifanya hayo maswali, majibu utayapata kwenye website yao www.sjuit.ac.tz. Huko atakutana na walimu ambao wanafundisha kwa video kabisa na kusikiliza na kujibu mtihani mzima ambao mwanao ameufanya. Ah, St. Joseph bwana. Konso huyu ana akili huyu sasa hivi sasa haina haja kwenda tuition, ni gazeti. No tuition, gazeti. No tuition, gazeti.